That eti ana uphold the constitution and respect the rule of law, and yet yeye ndio mtu mmoja mwenye ana sponsor goons, yeye ndio mtu mmoja mwenye ana sponsor bandits, yeye ndio mtu mmoja mwenye analoot from poor taxpayers. Hii kitu hatutakubali. Sisi mambo ya goonism ianze November last year kwa pale Malava na Mbeere. William Ruto hajawahi jitokeza akaongelelea hii kashfa ya goonism, meaning that William Ruto na vinyangarika wenzake wenye katika hii serikali yake wako behind hii maneno. Sisi kama Wakenya hatutakubali. Kenya ni nchi yetu na tutaiprotect hata kama ni kutembea uchi ndio itafanya William Ruto aende nyumbani. Nimekubali kutembea uchi, William Ruto aende nyumbani. Lazima William Ruto aende nyumbani juu sisi kama Wakenya tumechoka na hii mambo ya William Ruto kila siku. Hatuwezi kaa ati ukiweka rally yako unatumiwa goons, unatumiwa police with plain clothes, unatumiwa hooded men wakuje wakuangaishe, wakuje wakufurushe. Hatutakubali mchezo kama hii hapa Kenya. William Ruto lazima ajue that we are the ones wenye walimchagua, si yeye ndio alituchagua. Lazima atuheshimu na lazima ajue that power belongs to the people and we are the people. Lazima tuheshimu sisi kama Wakenya. Hatutakubali hii mchezo yake. Lazima aheshimu viongozi wa opposition na wache kutuambia ati yeye ni fundi wa siasa. Yeye ni fundi wa siasa ya kuua Wakenya. Yeye ni fundi wa siasa ya kuiba mali ya Wakenya. Yeye ni fundi wa siasa ya kufanya Wakenya wahangaishe. Tumechoka na mambo ya corruption. Tumechoka na mambo ya extrajudicial killing. Tumechoka na mambo ya abduction. Tumechoka na mambo ya police brutality. Hii mchezo katika hii Kenya yetu hatutakubali. Nikaenda kwa mada ya ODM. Mimi jana niliwaambia hapa, Oburu Odinga tumemheshimu kama mzee, lakini masaa imefika ya Oburu Odinga aende alee wajukuu na achunge ng'ombe nyumbani. Hiyo ndio kazi ya maana yenye Oburu anaweza fanya saa hii. Sisi kama Wajaluo tunasema barabara ya kuingia mbinguni ni moja, na ni barabara ya timu Linda Mwananchi, na de facto party leader James Bob Aggrey Orengo lazima apewe heshima pale Siaya County, pale Nyanza at all. Orengo ndio the senior most politician hapa Kenya after the death of Raila Amolo Odinga. Hatutakubali vinyangarika wengine wanatumiwa na serikali, haswa viongozi wengine kutoka maeneo ya Nyanza, kazi yao ni kutusi James Orengo na hakuna kazi wenye wameifanyia Wakenya. Orengo alianza kupigania Kenya in 1970s. Hiyo wakati mtu kama Junet, mtu kama Samuel Atandi, Opiyo Wandayi, Gladys Wanga, where were they? Walikuwa wapi? Wao ndio saa hii wanajua ati wao ndio wanataka kuongoza Wajaluo. Sisi Wajaluo hatuwezi ongozwa na mwanamke. Lazima tutapea James Orengo heshima yake, na wale viongozi wenye wanatoka Nyanza hawataki kupea James Orengo heshima yao, tutawatahiri. Hatutakubali mchezo. Asante sana.